Wamiliki wa malori ya usafirishaji ndani na nje ya nchi wamesema mali zilizokuwa zimebebwa na malori 43 yaliyokuwa yamekwama katika mji wa Goma nchini Kongo ziliibwa wakati wa mapambano kati ya jeshi la Kongo na wanamgambo wa M23 wiki kadhaa zilizopita. Akiongea na Ayo TV, mwenyekiti wa wamiliki wa malori Tanzania, Chuki Shaban, amesema madereva wote wamerudi salama baada ya kusaidiwa kutoka na balozi zetu za Kongo na Rwanda, na kinachofuata sasa ni kuongea na balozi hizo ili kujua jinsi ya kuyafuata huko baada ya kusikia vita vimesimama kuanzia leo hii.
Ona sasa mafuta, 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 gari zinavyoibiwa mizigo. Ona bosi, ona bosi, watu wametuvamia ndani wanaiba mizigo. Hii hapo semi umeimaliza yote, mizigo yote. Yote kwisha bosi wangu, mizigo yote imeisha. Hii gari ya mafuta imeisha. Zote gari bosi wanavamia. Sishangae kuona gari zimeisha mzigo.
Naitwa Chuki Shabani, mwenyekiti wa wamiliki wa malori Tanzania. Ya kuhusu vita ya Goma na madereva na mali zetu zilizoko kule, ni kwamba madereva kwanza walirudi salama. Serikali ya Tanzania iliwaokoa watu wake, tunashukuru sana. Lakini mali zetu zilizokuwa tumezibeba kule katika yale magari 43 yaliokuwepo kule, baadhi ya mali zinazobebeka zimeibiwa. Tulitumia clip ya wananchi waliovamia yale magari na kuiba mali zilizopo. Kwa hiyo serikali iko inafanya mpango wa kuhakikisha magari yetu yanakuwa salama. Lakini kwa taarifa ambazo nimezipata leo ni kwamba vita imesitishwa. Kwa hiyo nikitoka kwenye kikao hapa Serena Hotel, narudi ofisini niende nikawasiliane na balozi watupe logistic ni namna gani tutume vijana wetu, kwa maana madereva wetu kutoka Tanzania waweze kwenda kurudi kuyafuata magari kule mapema kabla wananchi kule hawajavamia kuanza kuiba vipuri. Kwa kimsingi vita imesitishwa kuanzia leo. Kwa tuna imani usalama upo na tunatakiwa turudi kufuata mali zetu. Hilo ndio kwa kifupi hali ilivyo.
Na hakuna gari lolote ambalo liliharibiwa labda kuchomwa moto au kitu chochote?
Hapana, kwa magari ya Tanzania mpaka vijana wetu wanaondoka kule alikuwa hajachoma moto, isipokuwa baadhi ya wahuni walikuwa wanavunja vioo ili kuchukua vitu vilivyoko ndani ya magari. Huo ni wizi wa kawaida, ulikuwa uhusiani na M23. Hao ni wananchi wa kawaida tu kwa sababu ya njaa zao, wakibeba vitu, wakimaliza vitu kwenye gari basi wanataka waangalie na kilichoko ndani. Kama kuna driver amesahau hela, amesahau simu, wanabeba. Lakini kwa kuchoma moto hakuna taarifa ya gari kuchoma moto.
Kwa taarifa kwa chama chenu, mpaka sasa kule yapo magari mangapi ambayo yamekwama kule?
Yalikuwa 43.
Magari 43.
42 akiwa sehemu moja inaitwa Jambo Safari na moja ilikuwa sehemu inaitwa Senene. Lakini ni jirani na uwanja wa ndege wa Goma. Yep. Asante sana.